Jambo kubwa ambalo nataka niliweke kwenu ni utekelezaji wa miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya katika mapambano ya Uviko 19. Kwa hiyo tumekuwa na kikao toka asubuhi cha kufanya tathmini ya utekelezaji ya miongozo iliyowekwa na Wizara ya Afya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na hili ni tamko la pili nalitoa baada ya la awali lililokuwa linahusu utekelezaji mara baada ya mwongozo ule kutoka, na baada ya kukaa na kufanya tathmini tumeona kuna umuhimu sasa wa kuwaita tena mtusaidie kueleza umma kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na mkoa huu kwa kweli ni mkoa ambao kila kukicha kunapokea watu wengi wanaoingia na wanaotoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme kama mkuu wa mkoa ni kwamba ugonjwa upo na tunao wagonjwa ambao bado wako katika mahospitali mbalimbali ya serikali na binafsi, na tumepita kujiridhisha katika sehemu mbalimbali katika vyombo vya usafiri, maeneo ambayo yanakuwa na mkusanyiko mkubwa. Bado tunaendelea kusisitiza kwa sababu kuna baadhi ya watu kuna ulegevu wa kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumeelekezwa katika miongozo hiyo, hasa katika vyombo vya usafiri. Narudia tena, sasa sio hiari kwa mtu anayeingia kwenye gari, kwenye kivuko, kwenye mwendokasi kuvaa barakoa, sio hiari tena, ni moja ya sharti. Maana nimefanya survey, unaenda kwenye kivuko feri, mtu anaingia na barakoa kwa sababu tu kuna usimamizi. Akifika ndani anaivua, na anapotaka kutoka anaivaa. Narudia kwamba unapovaa barakoa unajikinga wewe na unamkinga na mwenzako, kama ambavyo wenzangu wote hapa wamevaa barakoa. Ya kwangu nimeweka kwa sababu naongea na nyie. Kwa hiyo niwatake wasimamizi katika iwe feri, iwe wamiliki, iwe makonda, watu wote wanaohusika na vyombo vya usafiri kuhakikisha kwamba kuna level city, kuna maji ya kunawia, kuna mtu anaingia na kukaa kwenye siti akiwa na barakoa. Nafurahi LATRA walitoa tamko lao, jeshi la polisi. Sasa tunakwenda kutekeleza. Uko chini wapo wakuu wa wilaya baada ya mkuu wa mkoa, wapo wakurugenzi, wapo na mamlaka hizi nilizozitaja, jeshi la polisi, kuna maratio wapo hapo jeshi la polisi, kuna LATRA, lazima wasimamie. Na niwaombe wananchi, jambo hili huvai barakoa au unawi kumridhisha mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mamlaka husika inayosimamia jambo hili, ni kwa usalama wako. Hali katika mikoa mingine na nchi jirani sio nzuri. Kwa hiyo niwaombe, serikali inapotoa miongozo hii ina nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba inawalinda raia wake. Kinga ni bora kuliko tiba. Ukivaa barakoa, ukinawa mikono, unajikinga wewe na unamkinga na mwingine. Kwa hiyo tumewaita hapa baada ya kufanya tathmini Kwamba baadhi ya maeneo kuna ulegevu, na niwaombe wamiliki watusaidie. Mtu anaingia kwenye gari, tutakapomkuta tukafanya sisi ziara ya kushtukiza, hatutaki tukupe matatizo wewe. Kwa nini umemruhusu mtu aingie kwenye gari hajavaa barakoa? Tunakuta watu kwenye gari hawana barakoa. Kwa nini umebeba abiria wakati tumesema wavae barakoa? Uhai ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane wote, turudi kama tulivyokuwa mara ya kwanza. Kila mahali ukienda, maofisi ya serikali, maeneo yenye mkusanyiko yanayotoa huduma, unakuta maji ya kutiririka ya kunawa, unakuta watu wana barakoa. Mwamko ule ule tuendelee nao sasa.